Majina naitwa Zabron Togoro Nyeko, mkazi wa Nyasura B. Siku ya Ijumaa nilikuwa nimeenda kazini. Baada ya kufika kazini, kulikuwa kuna kikao na manager, kuna manager pale na viongozi wangu hawa, kulikuwa kuna mazungumzo pale. Mimi nikaitwa sababu kuna wizi pale unafanyika. Sasa wakaniita kwamba mimi nasemekana mimi niko langoni pale mwa kiingilio pale. Kwa hiyo wakawa wananiita mimi niende niwasaidie kutaja wale wezi kwa sababu mimi niko pale langoni. Baada ya kufika pale nikaelezea kwamba wizi wa huku unaofanyika ni walinzi wa hapa hapa, na pia meneja wa hapa hapa ndo anafanya nini, anahusika na huo wizi, sababu alishawahi kuiba madumu ya rangi 6 na wavu. Pia na walinzi hao hao walishawahi kuiba pale soda, wametoboa kwenye dirisha wanachukua soda, pia na vipaza waliiba. Baada ya mimi ya kusema hayo, nikamwambia yule bosi wa pale, ila nahofia maisha yangu. Baadaye kile kikao yule bosi wa pale akaonya akasema haya mambo yafanye nini, yaishe tu. Kila mtu akasambaa. Baada ilivyofika saa 5 mimi nikafuatwa kwenye lindo langu na hao walinzi, wakaniambia bana wewe unataja siri za huku. Kwa hiyo wakaanza kunishambulia, wakanipiga wakanipiga wakanipiga. Baadaye walivyoona wamenilegeza, wakaniteremsha kwenye mapokezi huku Dodoma huku chini. Baada ya kufika hapo ndo wakaanza kunifanyia hichi kitendo, wakaanza kunikata. Baada ya kunikata, kanikata sikio la kwanza, wakaendelea tena kunipiga. Baadaye wakampigia afisa wao ambaye ni kiongozi wao, wakamuelezea bana, huyu mlinzi tumemkamata. Ya, mmemfanyeje? Akasema kwamba tumempiga. Akasema kwamba msije mkasema kwamba mmempiga, kumbe mmemshikashika tu. Naomba mumpige kweli kweli. Kama ni hivyo mtoe hata na kiungo chake. Kama ni hivyo kesho nawafukuza wote kazi. Basi wale watu wakaanza tena kunipiga. Baada ya kunipiga wakaniambia bana, unaona hilo shimo ambayo kipo lipo lishimo ama likisima? Nikasema eh. Akaniambia bana, hilo likisima kwanza ndio itakuwa kaburi lako. Basi pia ndo wakaanza wakanikata tena sikio la pili. Baada ya kunikata sikio la pili wakampigia huyo manager mwingine, huyo manager sawa hapo. Alivyokuja akafika pale akaninyanyua aliyenikata sikio, akanikata hapa. Alivyonikata hapo huyo manager ndo akasema basi mumuache. Baada kuniacha mimi nikazirai pale. Nilivyokuja kuzinduka niko hospitali na shangaa na pingu. Kuulizia hii pingu ya nini, wananiambia kwamba mimi ni mwizi, mwizi wa meza. Polisi walinielezea pale DDH wakasema kwamba wewe ni mtuhumiwa unashtakiwa kwamba wizi wa meza. Baadaye pale zifanya process pale za kufanya ma process pale hospitali, nilivyotolewa nikaletwa huku nyumbani, nikaambiwa baada ya matibabu nitakuwa naenda pale polisi kuripoti, lakini na mimi nilifungua faili la kudai viungo vyangu. Hapo tu walisema kwamba mimi nilivyotoka tu zamana, walisema kwamba tu iletwe zamana nitolewe nikatibiwe nyumbani. Ndio nikalivyoletwa hiyo zamana ndio nikatolewa hiyo pingu ndio nikaletwa nyumbani.
Labda tufahamishe kidogo. Ulikuwa na mahusiano yapi na wale walinzi wenzio? Mlikuwa vizuri tu ama hamkuwa vizuri tangu mnakaa kikao hicho ama tangu mnashirikiana katika ulinzi?
Kwanza tulikuwa tunashirikiana nao tu vizuri tokea awali. Mimi tu nilishangaa tu baada ya kutamka kwamba anafanya huo uhalifu, ndio nikageuziwa sasa mimi kuwa nifanyie hichi kitendo, lakini tulikuwa tunaishi nao tu vizuri tu, tunafanya nao kazi vizuri tu, tunacheka tu vizuri. Sasa mimi nilishangaa tena kufanyiwa hichi kitendo baada ya kuwataja. Ninachoomba serikali wachukulie hatua, sababu ni unyanyasaji, nirudishie viungo vyangu tu.